Kwa nini hamkuweza kumwambia apunguze kupata kinywaji?
Unajua mzee ni kitu ambacho ni mbishi. Cha kwanza babangu ni mbishi, unajua, kwa sababu yeye alikuwepo kwamba aoni kwamba ni tatizo, ila alikuwa anaongeza tatizo. Mimi nilikuwa ni mtu mmoja sana, nilikuwa mpaka sometimes sigara nilikuwa nazificha, ushanielewa eh? Kwa sababu sometimes sigara nilikuwa nazificha kwa sababu alikuwa anavuta sana sigara,
Kwa siku alikuwa anaweza kuvuta sigara kama ngapi?
pakti mbili kwa siku, pakti mbili kwa siku anaweza kuvuta sigara.
Na vipi mkimshauri alikuwa anasema nini?
Shauri anasema ponda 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 kula bata uzeeni, kifo kinakaribia. Ndio kauli yake, wanacheka anapita oyo oyo, imeisha hiyo, tuondoke twende tukale. Yani ndio iko hivyo, yani maisha yake hivyo.
Na alikuwa mtu wa namna gani kwa maana kwenye jamii?
Kwenye jamii alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa anapendwa sana na watu, alikuwepo sio mchoyo, akipata anatoa. Na maana ukaona hata watu wengine wameshikwa kwa ukarimu sana, kwa ukarimu sana kuhusu hicho msiba.
Yeye ni msanii maarufu, tena maarufu kwa jina lake la Mzee wa Mjegeje, lakini leo tunashangaa wasanii ni wachache sana. Nimemwona Aunty Lulu peke yake. Unadhani ni kwa nini?
Wasanii wana umoja, unajua wachache wenye kujua familia, wenye kujua kwamba huyu ni familia yangu, tumefanya kazi. Sio kufanya kazi tu kwamba kuona kufanya kazi tu, yani ni familia pia, tumefanya kazi, it's mean kwamba mimi na wewe ni familia, si ndio? Tumefanya kazi kwamba mimi na wewe familia, basi tuweze kusaidiana na tuweze kupendana. Lakini wasanii hatuna umoja, na tujaribu kuwacheka wasanii au baadhi wengine sema kurespond kuhusu chochote kuhusu serious wa mzee.
Nimesema kuwacheki wasanii ukiwa na maana gani? Kuwacheki kivipi na kurespondi kwa lipi?
Tuliwacheki kwa kuwapa taarifa na pia virutubisho zaidi tulikuwa tunawatumia kama Konde tulikuwa tunamtumia, ameona kabisa ni mtu ambaye amesoma, unajua amesign, yani unajua amesoma kwamba message kaipata, si ndio? Yeah, kwa hiyo ndio maana walikuwa wanadharau, wanamuona mzee muongo, wanamuona labda mzee hivyo miausho miausho, lakini mzee alikuwa yuko serious sana.
Kwa hiyo alikuwa akiomba msaada kwa baadhi ya wasanii.
Yeah, walikuwa hapokei simu na walikuwa hawashiki simu, walikuwa pata text zetu walikuwa wajibu.
Kama meneja, unadhani Watanzania watamkumbuka kwa kitu gani ambacho amekiacha kama alama Mzee wa Mjegeje?
Pia na kuna kazi zake ambazo na pia kuna clip zake bado hatujaanza kuzitoa, na pia na kuhusu kumkumbuka, na pia tuta release ngoma zake pia, ana ngoma zake kafanya pia tuta release, mtapata kuzisikia, na pia account yake bado iko active. Kwa hiyo kama wakimisi hivyo, wakimisi wanaweza kumwangalia baba yao pia.
Kuna neno gani ambao unataka kutuambia au kuwaambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi kwenye skrini, kwa maana ya kuwataarifu kitu ambacho alikuwa akifahamu kuhusiana na Mzee wa Mjegeje enzi za uhai wake?
Mzee wake walikuwa ni kama vile nilivyokuambia tu, sababu yani anapenda ucheshi na watu, na pia ni mtu wa watu pia, kwa sababu hatujui nani anamchukia, nani anampenda, ni tofauti tofauti, unajua eh.
Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Reed Jimmy, meneja, ila kwa jina kamili naitwa Thabit Ali Kikwasi.
Naam, kuna taarifa ambayo tuliweza tumeipata kwa sisi ambao tumewahi kufika mwanzoni hapa. Kulikuwa kuna hali fulani ya kugombea mwili mara baada mlipokuwa kanisani kule hospitali. Nataka nifahamu kwamba wewe ulikuwepo na tuelezee situation ilikuwaje na mpaka sasa mmefikiaje.
Unajua mtu anapokuja kudai kitu chake, unajua sio aje kwa utemi, ushanielewa? Ni mimi ambayo wewe utakuwa mimi umenidharau. It's me ambayo nilikuwa namhangaikia mimi mzee. From nowhere mimi hakuniambia kama ana ndugu yoyote, ila alikuwa ananiambia ana ndugu mmoja tu ambaye ndio huyo mmoja shahidi namjua. Ushanielewa? Au ndugu zake wengine aliwakataa, Bagamoyo aliwakataa. Na wakati hata kama akiwa anakufa aliniambia hata kama nikiwa vipi usinipeleke Bagamoyo.
Unadhani kwa nini alikwambia hivyo marehemu asipelekwe Bagamoyo?
Siwezi kuingia sana in deep kwenye familia na mwenyewe alipotoka, kwa sababu mimi nimemjulia in deep, lakini sio in deep sana. Lakini huwezi jua familia huko upande wa mama wamenani vipi, lakini mzee alikuwa na sehemu nyingi za kukaa.
Sometime ananiambia bwana nenda Temeke, niko Temeke, ananipa taarifa hapo, haina noma. Ndio sometime labda anakuja, mimi ndo nimefika hii nyumba mara kwanza, ndo leo nimefika.
Sawa, bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki vizuri kabisa kwenye moja na mbili ya kumuuguza. Nataka nifahamu kwamba kauli ya mwisho ya mzee ni ipi? Au kitu gani ambacho nakikumbuka mzee alikiongea kabla ya kufariki kwake?
Kauli ya mzee alisema kwamba nikifa tumlee mwanae Shufaa na usichoke kuniombea na nakufa. Yani mwanangu nakufa, mwanangu nakufa. Nikamwambia baba huwezi ukafa, ila tu akanambia mlee mkubwa, kikubwa tu Shufaa, ila mimi familia umenitenga, wanipenda.
Kuna issue ya Harmonize ambayo ulizungumza mwanzo kwamba kuna vitu ulijaribu ku approach management ya Harmonize. Je, wali mwitikio ulikuwaje mpaka kufika leo mauti umefika, umemfika na taratibu zikoje? Je, management ya Harmonize imekutafuta ba kujua nini au nyinyi mmejaribu kuwatafuta baada ya tukio hili na kabla ya kifo chake ilikuwaje?
Okay. Sasa kabla ya Harmonize kumtafuta, tulimtafuta before kabla mzee hajazidiwa. Lakini kama mtu binadamu unaonyesha ule ubinadamu, basi ungekuwa unasaidia kutoka in deep. Ushanielewa? Lakini hakuweza kurespond kitu chochote, sababu mimi nikamwambia mzee, utapona, tutapambana hivyo hivyo, yangu ngonga mwana, tutafika sehemu ambayo unapotakiwa na tutafanya kila kitu unachokitaka, na tutakuwa kwenye nyumba nzuri pia, na pia tutakuwa kwenye maisha yetu mazuri kabisa. Kwa
Kabla ya mauti kumfika, kuna msanii yote ambaye alishashiriki kwenye moja na mbili ya kumuuguza ama kuchangia chochote kwenye matibabu yake?
no, alikuwa tukua mimi nilikuwa na chat na Dayo.
Hayo.
Dayo nilikuwa na chat naye sana. Dayo amepata hiyo taarifa na nahisi alikuwa hapo kwenye michakato yake ya kupiga piga show hizi za mikoani, ila akaniambia ngoja nikae sawa mzee, kama vipi nitazifungua nitazisoma, kwa sababu sisi hatuweza kuwa chochote. Kambeba sawa, haina noma, kama utazifungua fresh. Na alikuwa na moyo kweli. Na juzi alinipigia simu akaniambia vipi mzee, nikamwambia mzee kidogo hali yake mbaya, basi mimi nitakuja basi hapo tujue tu unafanya nini. Dayo ana moyo sana. Dayo ma feeling wote una moyo.
Kwa hiyo tutarajie kumuona Dayo maeneo kama haya.
Yeah, Dayo tajie utamuona leo.
Sawa, mimi nikutakie pole pia, usichoke. Kama kuna lingine bila shaka naweza tukakutafuta.
Ah, sawa, haina shida.
Kwa wewe na mzee Mjegeje ni upo vipi?
Karibu mimi na Mjegeje tulianza Bagamoyo. Si tulikuwa tumeenda kushoot na Nskana. Kuna ilikuwa 2009 au 2008. Kwa sababu mimi kumuona tu alipita pale Bagamoyo sehemu moja hivi tulikuwa tunashoot, akapita kwa miosho yake tu mimi mitatu, nikasema huyu atakuwa na kitu, kwa sababu ana.